Mzee hapa unaonekana ni mtu wa makamu na umekula vyakula hivi vya asili na hata vya sasa hivi. Vipi unadhani vina faida na vipi ambavyo vitumiki sasa hivi kwa wingi na vipi? Kwa maoni yako tu, historia yako.
Vyakula tulivyokuwa tunatumia zamani ni vizuri zaidi kuliko vya sasa hivi. Maanake vile vilikuwa vina virutubisho ambavyo vilikuwa vinatoka moja kwa moja kutoka shambani, lakini vya siku hizi ni hivi tuseme kama vya kutengeneza tu. Hata kama ni hawa kuku wa kisasa kwamba wanapewa madawa ambayo na vitu vingine vya kufanya kwamba kuku akue haraka na leo kwa haraka. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake hiyo.
Ujue sasa hivi bwana na makemiko mengi sana wanawekaeka, ndio maana ujue Watanzania bwana tuishi miaka mingi. Tunakufa mapema sana mambo kama hayo, vyakula mafuta na kwa makemiko mengi nini. Kwa ndio maana
Wewe unahitaji kuishi sana?
Sihitaji kuishi sana kwa sababu
Endelea, endelea kaka, endelea. Mada yako nzuri sana ndio maana nimekujibu. Ah, endelea tu.
Sema njoo.
Dada Masaki. Masaki unakwenda? Dala dala. Dala dala.
Watu wanashuka, watu wanaendelea kupanda, daya inaendelea na mada ya vyakula vya asili na vya kisasa inaendelea. Kijana ametoka kusema kwamba yeye anaamini vyakula vina chemical, lakini si upishi nao unabadilika. Mama, hivi vyakula vya siku hizi ni kwamba utaalamu wa upishi umepungua ndio maana watu wanalalamika hapa, au zamani ulikuwa unapikwaje, mafuta yalikuwa yanatumika yakoje? Maoni yako?
Kwa upande wa mapishi ya sasa hivi na mapishi ya zamani ni tofauti sana. Zamani wazee wale wa zamani walikuwa wanatumia kama ni kuunga, basi wanatumia vitu vya asili kama ni karanga, korosho, ufuta.
Ufuta.
Lakini sasa hivi wanatumia sana
Nyanya, kitunguu basi.
Sasa hivi utakuta ni mafuta mengi, alafu mafuta yenyewe sasa sio yale ya asili yale yanayotokana na mimea. Mafuta sasa hivi mengi ni yale yanayotokana na wanyama ambayo ni sio mazuri kwa afya ya binadamu kwa kweli.
Kuku yupi mtamu kwako wewe?
Wa kienyeji.
Wa kienyeji?
Yes.
Au ni ule mtazamo tu wa kienyeji au kweli ladha inabadilika?
Hapana.
Tofauti ni upi?
Tofauti, kuku wa kienyeji ana ladha nzuri. Na hawa broilers, kuku wa kukuzwa kwa madawa, I mean, wenyewe si watamu zaidi, hawana ladha ile halisi kama ya kuku wa kienyeji.
Lakini wa kienyeji si mgumu, unapika masaa.
Of course ni mgumu lakini ni mzuri.
Kama alivyosema huyu mama, kwa tunatumia sana mapishi kwa kutumia viungo vile vya asili, na kwa tunapenda sana kula haswa mboga, tena mboga zenyewe za asili, ule mchicha wa asili ule wenyewe unaota mchicha pori.
Chicha pori.
Sasa hivi haupo na siuoni kabisa,
Ah, upo unaitwa mchicha lishe.
upo lakini ndo kisasa huo, bado haufanyi kazi sawa sawa kama ule zamani.
Eh, wanaita lishe.
Hebu tuone naye Bwana James Gayo ana yapi ya kusema.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tumaze. Dala dala nana ngokaise. Tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye daladala. Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dala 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 nipe tano upo na miwendo nanipa.
Watanzania tunaendelea kupata hisia zao juu ya mada hii ya vyakula vya kisasa na vya asili. Tufahamu kwanza hivi vya asili sasa hivi tukitaka kuipata vipata wapi?
Vyakula vya asili vipo sana, vipo sokoni, hata baadhi ya supermarket ukienda unaweza ukavipata pia. Kwa hiyo vipo sana.
Au katika maendeleo siku hizi tumeona kwamba watu wanataka masausage, mabacon, friji hiyo imejaa makopokopo, macheese, manini.
Of course ni utandawazi. Ni utandawazi.
Sasa tunaisha saa ngapi?
Saa 9:30 TBC leo.
9:30 TBC.
Masaki, Masaki.
Kila siku saa 9:30.
Masaki.
Unaweza kushuka.
Masaki.
Naweza kukaa.
Ndio natembelea.
Yes, unaweza. Sogea hapa.
Haya, asanteni wakubwa.
Hapa.
Hapana. Mimi nakupa ofa leo. Sogea mbele kidogo huko. Sogea sogea kidogo tu, tuenee kidogo.
Hapa anakaa camera. Anakaa cameraman pale.
No.
Watu wameendelea kushuka na watu wamepanda, daladala inajaa na hisia za Tanzania zinaendelea kutoka. Tumeongelea vyakula vya kisasa, tumetoa hisia zao, sasa tufahamu suluhisho ya nini. Tuache kula kuku wa kienyeji kabisa, tuache vyakula
Yaani usiseme kwani kuku wa kienyeji hamna kumwacha yule kuku mzuri bwana, hata ukimkimbiza utafikia masiala masiala, kumbe kweli masiala membako namkamata, sio we umwache kuku wa kienyeji.
tamu. Ah, kumbe sio. Kwa hiyo anaweza kwa sio
Wewe huyu sasa hivi mkimbizi utamwona analia.
kimya.
Ah,
Haya, hiyo ndio tofauti ya kuku wa kienyeji na wa kisasa, lakini tupate suluhisho. Tufanye nini kupata afya, kula vyakula vizuri na kuweza kujenga taifa lenye nguvu?
Mi nafikiri kila mtu anaangalia kwa upande wake kupata diet, kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kubalance diet, inakuwa ni ngumu.
Tujitahidi kula vile vyakula vya asili, tuachane na mambo ya kisasa, sausage, sijui mambo ya kwenye makopo makopo.
Baada wewe hauli eh?
Nakula, lakini inabidi tupunguze.
Wazingua wa mama ntilie eh? Wanakuangalia.
Masaki. Anko unakwenda Masaki. Masaki. Masaki anko. Masaki. Wera rera. Aminia. Kama kawa. Ina yeye.
Tunaendelea kuzungumzia mada ya vyakula asili na vyakula vya kisasa, vipi ni vizuri na suluhisho la kupata taifa lenye afya ni lipi? Binti uliyepanda sasa hivi, wewe maoni yako ni yapi? Dada unaangalia chini, umetoka kula sasa hivi chakula cha asili au cha kisasa, kipi wewe unavutiwa nacho kiukweli?
Cha kisasa.
Cha kisasa. Kwa nini
Kizuri.
kizuri? Au ni kwa sababu ndio unachokipata?
Ah.
Uzuri wake ni nini dada?
Sasa tumezoea kula chakula cha kisasa.
Kwako wewe ni kipi chakula cha kisasa hicho unachokisema, kipi unacho?
Au kinawekwa nini mpaka unasema kizuri cha kisasa?
No.
Usiniangushi mwanangu, tunaweza bila kuwezeshwa. Nipe kitu mwanangu. Ehe. Kitamu kitamu kina nini, kinawekwa nini cha kisasa tofauti na zamani? Ongea tu mwanamke, mtoto wa kike una mvuto, alafu unashindwa kuongea mwanamke kimobiteli dada. Eh? Hujalala mwanangu, usiniangushi.
Unapambwa na vikiroboto, utoe maoni yako juu ya ukweli au unachokula.
Mtoto jishu jishu.
Wajua, unapoangalia kitu chochote inabidi uangalie advantage na disadvantage. Sasa basi, chakula cha kisasa kwa upande wangu mimi naona affordability yake ni rahisi, bei ni rahisi.
Bei
Umeona eh? Vitu vya kienyeji, yani vitu vya zamani ambavyo ni natural, upatikanaji wake kwa sasa pia ni mgumu, na vile vile pesa yake inakuwa ghali. Kwa hiyo sasa unapokuwa unasema kwamba kipi ni bora, naweza nikasema bora cha kile cha zamani kuliko cha sasa, lakini kutokana na hali ya halisi ya sisi wa Tanzania, kutokana ya vipato vyetu vya chini, hatuwezi kuafford kununua vile vitu ya nani.
ukipata kwa tufanyaje? Au serikali ifanyaje?
Kwa hiyo cha msingi, serikali tumelalamika sana, mishahara ipandishwe, haijapandishwa.
Au
Yani cha msingi mtu unashauriwa vile vya kienyeji at least once in a week, yani yeah,
mara moja kwa wiki.